Kahata anapata penalti ya kwanza kwa upande wa Simba.
Funga, lakini hapa Kahata anafunga mkwaju wa penalti wa kwanza, anakwamisha kimiani.
Unajua unanikaje? Tazama wenge na presha Haji Manara wakati wa wenge na presha.
Unaona sasa hapa penalti ya kwanza PK Master, PK Master upande wa Yanga Dar es Salaam, Yanga Afrika wa kihistoria
Tuisila Kisinda anakwenda kupiga penalti ya kwanza kwa upande wa Yanga.
anapiga sasa, anapiga penalti ya pili, penalti ya kwanza, penalti ya kwanza Tuisila Kisinda. Yanga Beno yupo golini, yupo imara kabisa. Kisinda, Kisinda yupo imara kabisa. Tuisila Kisinda ameonyesha kama imara wake baada ya kupiga penalti ambayo ilipaa
Tuisila Kisinda anapata penalti ya kwanza kwa upande wa Yanga.
nyavu za lango la Beno Kakolanya. Penalti hii unazungumziaje?
Penalti ya pili ya Simba
Kiwango kikubwa vya juu kabisa.
inakwenda kupigwa
Wacha tuendelee kuangalia mikwaju mingine ya penalti ambayo
na Meddie Kagere MK14.
Meddie Kagere msimamo ya kwenda kupiga mkwaju wa penalti upande wa Simba. MK14 Meddie Kagere dhidi ya Faruk Shikalo, mlinda mlango wa klabu ya Yanga. Tuangalie MK14 ameruhusiwa Anasir Msomali.
Sema huyu hana mbwembwe kwenye penalti.
MK14 anajivuta nyuma sasa, anakaa Mr. Ronaldo.
Hamna mzee, penalti iko hivyo.
MK Meddie Kagere
Simba wanakosa penalti
juu
ya pili iliyopigwa na Meddie Kagere MK14 Terminator.
penalti ilikuwa ya kiwango, lakini wenyewe anasema penalti nzuri ambayo inaingia golini. Kwa hiyo hatuwezi kusema kama ni penalti nzuri kwa sababu haijaingia wavuni. Wacha tuendelee kuangalia penalti nyingine zinazofuata ili tuangalie uwezo wao wa penalti.
nafasi nzuri kabisa. Yanga wanaenda kupiga nao penalti ya pili baada ya kupiga Simba penalti mbili na kupoteza moja.
Penalti ya pili ya Yanga inakwenda kupigwa na Abdalla Shaibu Ninja.
Haya, Abdallah Haji Shaibu nzuri, ni ameruhusiwa. Nicha
Yanga wanapata penalti ya pili, mpigaji ni Abdalla Shaibu Ninja, jezi namba 23.
pelekea kule kule ambako alikuwepo Beno shindwa kainoka Kolanya na amecheza kwa mikono yake, lakini ameshindwa kuizuia isiingie wavuni.
Mpaka sasa hivi Yanga wanaonekana wako vizuri katika upigaji wao penalti. Na kama umeona Ninja ameweza kupata penalti yake kimiani kabisa ndani ya nyavu, Beno Kakolanya ameshindwa kuidaka kwa sababu ni mpira ambao
Mtu ambaye sio mnazo hawezi kufanya kazi ya kutengeneza kama hiyo.
Simba
Ingekuwa mnazo singefanya.
wanapiga penalti ya tatu, mpigaji ni Chris Mugalu, jezi nambari 7.
Mugalu dhidi ya Faruk Shikalo, penalti ya tatu kwa upande wa Simba. Moja moja moja. Mugalu
Simba wanapata.
anakuonyesha kimiani penalti yao ya pili, ikiwa wamepiga penalti tatu na kukosa penalti moja. Chris Mugalu anaandika penalti ya pili hii kwa upande wa Simba. Anaenda na Saticha Tonombe Mkoko Mwalimu kupiga penalti hii ya tatu kwa upande wa Yanga, baada ya Simba kukosa moja, Yanga akipata zote mbili, kupata hii kwa 3-2, akikosa itakuwa ni sare 2-2. Ticha Tonombe Mkoko Nasir Msomali, tusikilize, ameruhusu Nasir Msomali anaenda kupiga sasa, anaenda kupiga Ticha Mkoko.
Yanga wanakosa penalti ya tatu iliyopigwa na Mukoko Tonombe.
Akiwa golini hakutaka kutoka bila kukata penalti moja, ameweza kuonyesha ule ujasiri wa kuweza kupiga penalti ambayo ilikuwa inaenda kuwekwa kimiani kabisa, lakini ameweza kuiokoa na kutoka goalkeeper kwa mwenyekiti wa Ninja ameweza kuokoa penalti katika mikwaju ya penalti.
Penalti tatu zimepigwa, Simba tatu Yanga tatu, lakini sare hapa, sare ya
Mchezaji bora wa mechi hii ya leo Joash Onyango anakwenda kupiga penalti kwa upande wa Simba.
moja.
Anakosa penalty kwa upande wa Simba.
Kabisa ya klabu ya Yanga. Faruk Shikalo anacheza kabisa penalty.
Shikalo anaonekana amewaotea, anawajua wachezaji wa Simba wapo wanapiga penalti zao na aweze kufika, na kama hii umeona ameweza kuiokoa penalti ilikuwa inaenda mbali, lakini ameweza kuwaotea wachezaji wa Simba wapo wanapiga penalti kuweza kuokoa mpira ule.
Faruk Shikalo alikutana na nahodha wake wa klabu, nahodha wake wa timu taifa ya Kenya, ambaye alionekana kuwa bora kabisa katika uwanja dakika 90, lakini ameshindwa kuikwamisha kimiani. Na Shikalo anaicheza. Haya, Zawadi Mauya sasa anaenda kuchukua hatua ya kupiga mkwaju wa nne. Haya, Mauya, Zawadi!
Yanga wanapata penalty ikifungwa na Gift Mauya, jezi namba 20.
Sokoni. Kuacha Zawadi Mauya wanaongoza sasa Yanga.
Hizi ni penalti za ufundi wa viwango vya juu, unaweza kuona kwa leo ilikuwa penalti ambayo kipa amepelekwa mbali kabisa, wenyewe tunasema sokoni, ameshindwa kufika na imeweza kuweka kimiani kabisa, ni penalti nzuri sana.
Makamu wa shirikisho la mpira Zanzibar unahitajika chumba cha matangazo.
Nafasi njema kabisa aenda kumaliza
Gadiel Michael Kamagi Mbaga anakwenda kupiga penalty kwa upande wa Simba.
penalti hii. Gadiel Michael akipoteza penalti hii mpira umeisha, na endapo atapata atasikiliza kwa upande wa Yanga.
Gadiel anapigaga juu.
Sasa
Apigagi pembeni, anapiga juu.
haya, Gadiel Michael Mbaga, Gadiel Michael Mbaga anaenda kupiga penalti. Gadiel.
Wow. Gadiel Michael anapata michuano ya Mapinduzi kwa mwaka